Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Masharti ya kukubaliwa tauba ya mja. Qala alulama at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin fa in kanat ma'siyatun baina al-'abdi wa baina Allahi ta'ala la tata'allaqu bihaqqin adamiyyin falaha thalathat shurut. Wanachuoni wanasema tauba ni wajib, ni lazima. Unapofanya dhambi ni lazima uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanasema dhambi ikiwa ni baina ya mtu na Mola wake, wanasema ina masharti matatu. Ikiwa dhambi ni baina ya mja na Mola wake, sharti la kwanza, ay yaqla anil maasiya, ajivue kutoka katika hayo maasi. Sharti la kwanza, ajivue na ajitoe kutoka katika hayo maasi. Lakini sharti la pili, ayandama ala fi'liha, ajutie kuyafanya hayo madhambi. Tayari amefanya dhambi, sasa anataka kutubia. Kwanza ajitoe katika hayo madhambi, lakini pia ajute. Na sharti la tatu, ayazima alla yauda ilaiha abada, aazimie kwamba hatorudia sasa. Hayo ni masharti ya kati ya mtu na Mola wake. Hakutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakutekeleza ibada anazotakiwa kutekeleza hali ya kuwa yeye ni mukallaf, basi atimize hayo masharti matatu wakati anapotaka kufanya nini? Kufanya tauba. Fa in faqada ahadu thalathati lam tasihhu taubatu, likikosekana sharti moja katika haya masharti matatu yaliyotajwa, kama mtu ana dhambi baina yake na Mola wake, basi tauba yake haitokubaliwa. Ikikosekana moja kati ya masharti haya, iwe moja iwe mawili, yoyote matatu, yani hata likikosekana sharti moja, tauba hiyo haitokubaliwa na haihesabiwi kama ni katika tauba an-nasuha. Lakini ikiwa anakosa, ana dhambi ambayo ni baina yake na mwanadamu mwenzie, ni masharti manne baina yake na mja kuna masharti manne. Masharti matatu ni haya tuliyoyatanguliza hapa. Masharti matatu, hilo la kwanza, ajitoe, ajivue kutoka katika maasia, katika madhambi hayo. Lakini la pili, ajutie juu ya dhambi aliyoifanya. Ya tatu, aazimie kutorudia madhambi hayo. Sharti la nne, ay yabraa min haqqi sahibiha fa in kanat malan au nahwihi. Jamani, arudishe haki ya mwenzie. Sharti la nne, arudishe haki ya mwenzake. Kama ni katika mali, basi atarudisha. Kama atakuwa amemsingizia, basi atakwenda kufuta yale aliyomsingizia. Na tuliwahi kutaja hapa ni namna gani mtu anaweza akamsingizia mtu. Wewe umepata habari kutoka labda kwa mtu wa tano, kutoka kwa huyo ambaye inasadikika kafanya hilo, wewe umepokea ni mtu wa saba, wa nane. Sasa wewe unanifikishia mimi kana kwamba ulishuhudia au uliona kile kitu kinafanya nini, kinafanyika, na uliona kabisa, au yeye mwenye nafsi yake alikusimulia unavyokuwa unanihadithia mimi. Sasa kumbe yale maneno ni ya uongo, na ile tuhuma aliyopewa ni tuhuma ya nini? Ni ya uongo. Sasa ikigundulika, ukigundua kwamba uliwahi kumsingizia mtu, unapotaka kutubia dhambi hii, uende kwake umwambie nilikusingizia kadha wa kadha wa kadha, au ulimsengenya, katika yale mambo ambayo umemsema hayupo na akiyasikia anaudhika. Ukitaka kutubia dhambi hii, Umuendee huyo mtu. Sasa wakati mwingine unawaza umuendee nani? Kwa sababu mtu anapokuja na taarifa hizi za uongo au nini, unamjua yule nani, wa wapi? Yule yule bwana umuonagi kwenye darsa, yupi? Anakaga tu pembeni, ana juba lake tu refu refu. Sasa wenye majuba marefu ni mangapi? Atakwenda hujamfahamu bado. Yule mkamwana wa pale, mkamwana wa pale wako karibu 7 kwenye ile nyumba. Mwisho wa siku atakwambia yule mrefu mrefu mweupe, utaitikia tu, ah, kumbe ndo huyo. Kumbe hata kumfahamu maskini hujafanya nini? Hujamfahamu. Sasa kama ulimzulia, ulimsengenya, ulimuibia mali yake, ukitaka kutubia dhambi hii, urejeshe kwanza haki zake hizo, alafu ndio utubie kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu sana, yani bora ya dhambi unayoifanya wewe baina yako na nani? Na Mola wako. Masharti ni haya matatu na yanawezekanika. Lakini sasa mpaka nilikuibia, mama, nilishatumia hicho kitu hakipo tena. Unakirejeshaje?
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.